Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha tukaweza kumaliza dua yetu kwa salama, na ni moja katika neema kwa yule ambaye atakuwa aliingia katika dua ile akamtarajia Allah na akamtolea Allah sadaka katika kile alichokitanguliza na akatia nia ya jambo lake, basi insha Allah Mwenyezi Mungu tunamwachia kwa ajili ya kutoa hukumu katika lile jambo ambalo Allah amemuomba. Kila jambo lina makusudio na kila jambo lina kheri. Tumedumu ndani ya siku 4 kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, tumefanya kazi kubwa mno na tunatarajia kwamba kazi ile Allah ataipokea. Kwa tunasema ndugu yangu uliyekuwa Muislamu, usiyekuwa Muislamu, uliyeingia katika dua ile, tarajia kwamba Allah tumemkabidhi mambo yako, Allah tumemwambia shida zako, tumesimama usiku ule siku 3 kumwombea Allah. Kwa tunaamini kwamba Allah atajalia kile ulichokiomba kitafanikiwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kasema kwamba hili tumelimaliza, tunakuja katika jambo hili ambalo tunatarajiwa kulifanya kuanzia kesho siku ya Jumatatu. Ni dua maalum tumeandaa, lakini dua hii itakuwa tofauti na ile. Hii ni kwa mtu mmoja mmoja, na mtu anatakiwa afike ofisini. Manake watu walilalamika, baadhi yao wakasema watu wa mbali tu, watu wa mbali tu, sisi tuko hapa hapa na tunahitaji kitu kama hicho, shekhe, inakuwaje? Nikawaambia nyinyi kuna siku yenu maalum. Wakimaliza hawa, tunaingia sasa katika dua ya mtu mmoja mmoja, na mtu huyu anakuja yeye mwenyewe ofisini kwetu kuja kufanyiwa dua. Kwa hiyo kesho au Jumatatu ya kesho insha Allah, kuanzia kesho, kuanzia saa 1:30 asubuhi hapa kituoni kwetu asubuhi, tutafanya dua ya mtu mmoja mmoja, dua ya kuondosha hasadi, dua ya kuondosha mitihani mbalimbali, dua ya kuondosha matatizo mbalimbali ambayo yapo katika mwili wa mwanadamu na mgonjwa wako au wewe mwenyewe. Lakini sharti la dua hii kwamba unatakiwa ufike mwenyewe ofisini. Yani kwa maana kama unakaa Kimara, unakaa Mbezi, unakaa Goba, unakaa Kawe, unakaa Tandika, unakaa Kigamboni, Kongowe, unakaa Mkuranga, unakaa maeneo mbalimbali, sharti la dua hii ufike wewe mwenyewe. Wale walikuwa mbali tukawafanyia kwa sababu wako mbali baadhi yao, lakini wewe ufike mwenyewe. Kama una mtoto wako mlete mwenyewe, kama wewe mwenyewe unahitaji fika wewe mwenyewe. Dua hii haina sharti kwamba lazima uwe mbali. Sharti la dua hii Hazinatul Qadima inaitwa, sharti ufike mwenyewe ofisini. Kwa hiyo unapanda gari kokote ulipo, kama uko Kariakoo unapanda gari la Kisemvule, unashuka Magogo Matatu. Ukifika Magogo Matatu pale unaulizia kwa Sheikh Salum Damba ni wapi. Kwa mfano unatokea labda maeneo mbalimbali, labda unatokea maeneo ya mbali, basi we njoo zako mpaka Mbagala. Kwa mfano Mwananyamala, njoo mpaka Mbagala. Mbagala chukua gari la Kisemvule, shuka Magogo Matatu. Ukifika Magogo Matatu ulizia kwa Sheikh Salum Damba ni wapi, utafika. Una mtoto wako mlete mwenyewe, labda unataka kuja wewe mwenyewe, njoo mwenyewe. Unatoka Bagamoyo, unatoka Mwanza, unatoka Bukoba, unatoka Arusha, wapi, na wewe mwenyewe unaweza kuja wewe mwenyewe kuanzia kesho inshallah bidhillah. Nadhani tarehe 11 nisipokosea, ngoja niangalie tarehe. Ni tarehe 11 ni leo. Kuanzia tarehe 12 unaweza kuja kuanzia kesho. Ndani ya mwezi mzima huu tutakuwa tunafanya dua hiyo kwa ajili ya kumfanyia mtu mmoja mmoja. Lakini ni dua ya aina gani? Tutamsomea mtu huyu dua Khazinatul Qadima. Hazinatul Qadima ni dua ambayo inadumu ndani ya mwili wake kwa kipindi kirefu juu ya matatizo atakayoyapata, kutupiwa uchawi, hasadi, majini, sihiri, mitihani mbalimbali ambayo ipo. Na tuseme labda kama alirogwa, tunaweza kumrogoa, tunaita sisi Wazanzibari kukurogoa katika mtihani ambao unao, tukafungua vile vifungo vya kichawi, ukaweza kukaa katika hali ya kawaida, hali ambayo utaweza kuondokana na mitihani ambayo inakukabili katika maisha yako au mtihani ambayo inakuja katika maisha yako ya kawaida. Ndio maana tukasema kwamba hii dua si ya kukosa kwa mtu ambaye yupo katika mji wa Dar es Salaam au anaishi Tanzania kwa ujumla. Cha muhimu tu ufike mapema, na tutaanza kufungua dua yetu kuanzia asubuhi mpaka saa 11. Ni dua ya mtu mmoja mmoja. Lakini kama wewe labda unaishi katika nchi za nje, labda una jamaa yako yuko Tanzania, una mgonjwa wako, una ndugu yako anaumwa, umlete wewe mwenyewe aje hapa, usiagizie. Sababu Khazinatul Qadima ni si dua ya kuagizia.
Umlete wewe mwenyewe tumfanyie hapa hapa, atakoshwa hapa, atapewa nani visomo mbalimbali, atasafishwa mwili wake, atafanywa visomo vya kutolewa jini, kama ana jini atatolewa, kama ana uchawi utatolewa, kama ana hasadi atatolewa, kama ana matatizo kuanguka shule haelewi atafahamishwa, atafanyiwa taratibu nzuri. Na wewe mwenyewe kama una mikosi, umefungwa nyota, sijui mahadui, hupati pesa, una mitihani, maradhi mbalimbali, na wewe fika biidhnillahi tabaraka taala kuanzia tarehe 12 inshallah ufike mapema hapa ofisini kwetu. Sasa hivi leo tunakwenda kuelezea aljinni aqal aqdar wa adha qaramihi min alinsan. Je, shetani au jini ana uwezo akamsababishia matatizo mwanadamu, na mwanadamu ambaye ana karama kubwa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyompa? Yani nakusudia kwamba je, majini kwa nini wanakuwa na kadar ya kumpiga binadamu? Tuseme kwamba wao wana nguvu kuliko binadamu? Si tunasema jibu kwamba jini hana qadar au hana uwezo wa kuweza kumtesa binadamu, isipokuwa binadamu ana nguvu kuliko jini, na zinapotumika nguvu za binadamu kikweli kweli, basi jini mwenyewe husalimu amri na akasarenda. Tuangalie kile kisa cha Nabii Suleimani bin Daudi alipokutana na ile story ya Malkia Barqis. Akasema alivyomtuma yule ndege akaenda kule akaona wale watu wanaabudu jua na mwezi. Akasema kwa nini kachelewa? Nimewakuta kaumu fulani Sabai kule Yemen wanaabudu jua na mwezi, na malkia ana kiti chake kikubwa, ana kiti cha enzi. Akamwambia leteni kiti hicho kwa muda wa sekunde dakika kadhaa. Watu wengi wakapewa majaribio pale, lakini akatoka bwana mmoja aitwa Asif ibn Barqiya, alikuwa ni mcha Mungu tu. Akamwambia mimi nitakuletea kabla hujafumba macho kiti nitakileta hapo. Na kweli akafanya kiti kikaja, lakini alikuwa ni rajulun salih, ni mja mwema. Kwa hiyo mja mwema akiwa mja mwema, basi jini huogopa, shetani hukimbia, akaacha mwili. Sisi tunafanya sehemu, sema kama sisi waja wema, tunakwenda sehemu tunaambiwa kwamba alipita fulani, kapita fulani, kapita fulani, lakini bado mtoto anaumwa. Kwa nini tukiingia sisi mtoto anakuwa mzima? Mimi huwa najiuliza kwa nini? Kasomewa sura gani? Kasomewa kisomo fulani, lakini haya hajapoa. Lakini siku nikaenda mimi nikifanya kisomo siku ile ile, ndani ya wiki moja napata jibu kwamba yule mtoto labda alikuwa mzima, sasa anaendelea vizuri. Wanajiuliza tuna nini sisi? Lakini tunasema aljinni la aqdar, shetani hana kudura yote, ala hana uwezo, lakini isipokuwa Allah ana watu ambao wana uwezo, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kumpa mja uwezo na nguvu akaweza kupambana na aina mbalimbali, labda hasadi au chawi na vitu mbalimbali vya aina mbalimbali, kama alivyosema Allah, walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr warazaknahum min at-tayyibati wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Tumemtukuza binadamu tukampa vitu vingi, tukampa uwezo na tukamfadhilisha juu ya viumbe vyote tulivyoviumba. Ina maana kapewa fadhila kubwa binadamu juu ya mateso haya ya aina mbalimbali. Lakini vile walamma thubita mithla hadha takrimu liljinni fi kitabu Allah ta'ala, lakini takrimu hii au aya hii haikuleta kwamba imemtukuza jini kwenye Qur'ani. Jini hakutukuzwa, jini wamekuja wamesema tu ile suratul jini, kul uhiya ilayya annahu istama'a nafaru min aljinni faqalu inna sami'na Qur'an. Walipoisikia Qur'ani wakasema Qur'ani ya ajabu, wakaiamini baadhi yao, baadhi ya majini wakafanya nini? Wakakufuru, wakaiacha Qur'ani. Ndo hao ambao wanaingia katika kichwa chako wanajifanya hawatoki, wanajifanya wagumu kutoka, wanajifanya sijui wao wajadi, wanajifanya wao wana uwezo kuliko waganga, kuliko sijui watu gani, wanatumia ile kadari yao kujifanya kwamba wao ni on top. Tunasema kwamba hii on top tutaivunja kuanzia tarehe 12, kuanzia kesho biidhnillah tabaraka taala. Wewe kama una jini kashindikana, natangaza kabisa, kama kuna mtu ana jini kashindikana huko walipo, kashindikana Zanzibar, kashindikana Mtwara, kashindikana Magomeni, kashindikana Tegeta, hebu kesho njoo na huyo mtoto au wewe mwenyewe njoo nalo hilo jini lako tuliingize katika chumba chetu. Kwanza akiingia katika hicho chumba tu, kwa sababu chumba hicho kila siku kinasoma Suratul Ra'd 7. Tukiingia asubuhi tu lazima zipigwe Ra'd 7, zipige Kahfi 2, Suratul Hashri 1 lazima, na Ayatul Kursi kila pembe tunayosoma dua hiyo. Ina maana kile chumba kinakuwa automatic tayari kimepata ulinzi wa Allah. Kwa hiyo akiingia jini ule, tutakavyomsambaratisha kuanzia tarehe 11, yeye mwenyewe ataona historia katika uhai wake wa maisha. Kwa hiyo jini huyu hana kudura zaidi, kwamba ni mateso tu anakufanyia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yuudhuna nnasa, wanawaudhi watu, Min aladha, kuwatia maudhi. Thabiti yanqaru haithu thubitu dhalika bidalili samii, wanawatia watu mitihani mbalimbali. Allati nata biha Allahu hafadha alinsan, ndio maana Mwenyezi Mungu akaleta kwamba binadamu ajihifadhi kupitia mambo mbalimbali, kupitia dua, kujipitia visomo, ajihifadhi kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya jini, ajihifadhi. Na hivi visomo ni hifadhi, moja katika hifadhi ya uadui. Huambiwi ujihifadhi ukaenda ukachanjwa, au ujihifadhi kwa sababu ya uadui wa kijini uende ukapeleke kwa mganga, au unajihifadhi kwa sababu ya dua. Innama naja minashaitani ahadu, kwa sababu jini akiwa mmoja tu basi wanadhaliana katika miwili, wanakuja tofauti, wanajifaa. Walidhalika liadama ru'ya al-insan lahum, na ndio maana binadamu huwa anawaona ndani ya ndoto kila siku wanabadilika majini. Leo kaja kima, leo kaja nyoka, leo kaja farasi, leo wanafukuza ru'yatu, wanaona. Walikudratihim ala tahwili bisur'a, na wao kudura zao tu walizopewa na Allah ni kule kusafiri tu masafa kwa haraka. Yani mashetani wanaweza kusafiri masafa ya haraka kuliko binadamu. Binadamu akisafiri apande ndege masaa 6, masaa 8 afike maeneo. Akitoka hapa kwenda Kariakoo akikuta foleni anaganda njiani. Tofauti na jini. Jini anaweza kupita akapita mara moja akafika safari yake bisur'a. Walakinahum ajsamuhum lutfatan bi'aisu nashru wala nahsi, lakini mwili yao ni rahisi kuigonga, ni rahisi kuipiga ikiwa atakufanyia madhara katika maisha yako. Ina maana wewe ikiwa msafi kabisa unataka kumwadhibu jini ndani ya mwili wako asikutese, basi wewe ni rahisi katika ibada umefahamishwa, katika kujikinga, katika mambo ya kheri, kujiombea dua, kwenye ibada za kuswali, kujihifadhi, sawa, kufanya adhkari, kuna mambo yamefahamishwa. Ina maana wewe ni kinga. Wa min huna kana mimma la shakka fihi anna ba'dhu jinni yuudhi ba'dhu nasi, haina shaka baadhi ya majini wanawaudhi watu, tena maudhi makubwa. Kuna watu wanaudhiwa na majini hawana uzazi mpaka leo. Kuna watu wameudhiwa na majini hawana raha ya maisha. Kuna watu wanaudhiwa na majini kila siku wanaota mandoto mabaya, wanaudhiwa na majini. Imma liyakuna lilinsan kataharradha lahum, inakuwa yule mwanadamu washamvaa, yani kuvamiwa, yani majini wanavamia ule mwili. Lahumul adha, wanafanya maudhi. Fa idhahum bisabbi ma'in hara alayhi, kuingia katika mishipa ile ya damu, wanaingia ndani ya mishipa ya damu, sawa. Au bulatin alayhi bidhawlatin ba'dhi manazilihim, au kuchukua manazil, kuchukua nyota zao, kuchukua uhai wao, kuchukua maisha yao. Jini anakuwa amekamata katika maisha kwa sababu anajifanya ana qadar. Wa imma aljaduri dhalam, hawa majini ni dhulma. Baadhi ya mashetani, sio wote, baadhi ya majini wabaya wanamdhulumu binadamu. Min ba'di fayuadha al-insani bighairi sabab, wanamuudhi binadamu bila ya sababu. Wewe hujakosea mtu, kakuingia huyo kwenye mwili kwa makosa. Wewe hujakosea mtu, umepigwa au familia yenu imepigwa majini kwa makosa, na aliyetuma jini kaja kwa makosa. Dhalika baina al-insani wa akhihi lilinsani idha ahyana yuadhi al-insan. Ndio maana ukakuta baadhi ya ndugu, baadhi ya familia, baadhi ya watu wanaudhiwa na majini. Jini yule anasema kwamba eti na mimi nipo katika ukoo huu. Subhanallah. Yani wewe unaambiwa bana jini kapanda huku, kapanda huku. Sisi majini wa ukoo, sisi ni majini ambao tumetumwa katika ukoo huu tuweze kufanya jambo hili. Hey, sisi hatutoki kabisa. Lazima tuje kukudhalilisha jini wewe kwa uwezo wa Allah ndani ya kituo chetu hichi cha Vikindu Magogo Matatu. Kuanzia kesho njoo na huyo jini, njoo, natangaza kabisa, njoo na huyo jini. Unatoka Mwanza njoo naye kichwani kichwani. Tushampokea mtu sisi Ubungo pale Mbezi pale, ana jini kichwani kwenye basi, tumeenda kumpokea sisi. Katoka Mwanza na jini kichwani, kaja mpaka hapa jini upo kichwani. Jini anasema mimi sitibiki. Subhanallah, tukamwambia utatibika na utatoka. Tukapiga inaitwa hiyo Hazinatul Qadima, tukampigia Hazinatul Qadima. Wallahi alazim alikuja kutafuta kutamka shahada yeye mwenyewe, na haya ushuhudie. Ndio maana tukasema dua hizi lazima uje mwenyewe uhudhurie kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ufike mapema. Inna shababa, hakika vijana washabi na wazee, tankiru alhadithata alakhir alarrajuni, wamepewa matatizo katika maisha yao, wamefungwa na majini, wanaambiwa na wale majini viburi kwamba sisi ni alajun, sisi ni watu ambao hatuwezi kutoka. Wa mimma kharasa alayhi sariq linsan aqlahu, tumeikamata akili yako, bihaithu la yani almusibu ma yaqalu la yastati an yurabbitu, huwezi kututoa sisi, tushafunga. Yani majini, kuna majini viburi wanakwambia sisi utoki, hatutoki hata utufanyie nini, sisi tumesema hatutoki. Tarbitu maqalla asifu maqalla. Wanazungumza hao wakijiaminisha kwamba wao wana uwezo, lakini wallahi alazim hawana uwezo.
Sisi tuna uwezo, Mungu ametufadhilisha katika hili, walaqad karramna bani adam, tuna uwezo wa kuwafanyia vituko na wakasarenda amri na wakasema tunaacha mwili, tunaacha matatizo, tunaacha siha. Na kuna watu wanatupiwa wale majini wa kichawi katika mwili wanawadhalilisha, lakini sisi tunasema wewe hatokudhalilisha, ila sisi tutamdhalilisha kupitia dua mbalimbali kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wakaja kuna sar'i jinni, na hawa majini wanatia maradhi makubwa makubwa, mapresha, masukari, sawa, kuhisi mwili tafrani, kuhisi mwili kuuma, kichwa kuwa ni tafrani, yani kuhisi balaa mbalimbali. Kwa yote ni matatizo ambayo mtu huwa yanamjia katika hali mbalimbali. Kwa ndugu zangu ambao mnafuatilia chaneli yetu ya Nuru Cinema, wakati ni wako kuweza kuangalia, yani nataka uje uangalie kudura ya Allah na kudura za binadamu. Je, kweli huyu jini ambaye anayekukaa katika mwili wako imeshindikana kweli kumtoa? Je, huu uchawi ambao upo katika mwili wako umeshindikana kutolewa? Je, haya matatizo ambayo unayapata wewe au familia yako au mtoto wako yameshindikana? Uje utizame nguvu ya Allah hapa Vikindu kuanzia kesho biidhnillahi tabaraka wa taala. Usiache kuja wewe mwenyewe, kwa sababu tunasema kwamba dua hii hafanyiwi mtu aliye mbali, unafanyiwa wewe mwenyewe. Ufike ofisini kwetu wewe mwenyewe kwa uwezo wa Allah subhanahu wa taala. Lakini hii sar'i ya qadar ambayo kesho tunakwenda kuvunja, tunaitoa katika namna gani? Taarifina lilaqli bililaji, ili mtu aweze kujua kwamba ile ilaji itakwenda katika njia gani kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Unajua kuna ubeti mmoja nataka niwaoneshe kwa mfano. Huu ni ubeti ambao jini aliyeshindikana katika njia za uchawi au matatizo mbalimbali tunaweza tukaufanya kesho. Huu ni ubeti maalum. Fashaitani yazidu linsana almaasi, shetani anamzidishia binadamu maasi makubwa, ila qalbihi, katika moyo wake, wa yaqarraba bidunia minha, anamkaribia. Yani kila kati ukikaa kashaingia kwenye tendo la ndoa, kashaingia kwenye biashara, kashaingia kwenye maradhi, kashaingia. Yuwaqaa fiha falmarra mathalan, anakuja kharajta min bainaha saqarra shaitan, anaingia na kutoka kwa sababu anataka ajifanye yeye kwamba ndo bora, yeye ndo kiwango. Kwa hiyo dua hii tutakuja kuisoma. Allahu akbar, wallahi alazim, dua hii kama ninakusomea ndani ya kichwa chako wewe ambaye umekwama katika jini hili la kikorofi ambalo linasema yeye lina kudura kuliko Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi utaona maajabu makubwa ambayo Allah atakuonesha katika maisha yako. Allahu akbar, dafi'a sa'batadi wa huwa almu'inu ala an-najai almaqsidi. Angalia ubeti huo na usoma ndani ya kichwa chako kesho, au ndani ya kichwa cha mtoto wako, au wewe mwakilishi. Kama wewe una mtu wako labda yuko huko Ulaya, mwakilishi wake, basi na kusomea vile vile na utatiania, utafumba macho. Allahu akbar, difai sabatadi wa huwa almani ala an-najai almaqsidi wa huwa alladhi nasru an-nabiy Muhammadi wa yansuru ibta'ina li Ahmadi wa bi usul jami'i usumaha wa addaha auna ala man taba'adi sa'arsala minha sa'lan kanafan wahya wa bi ashadd ala kitabi hasadi wa bi sa'ajbal afa kull maqabir wa fi sara lil kufra'i wal hamilu wa sarra biladhihi jalal dhil ula liman asata bihi alqawl wa man ala وسأمدد منها على الذي تعمت الأحباء بكلامك المفطرة حتى أشأت تسمينه ذلتي على الوسائل سبا. Ni ndefu, ninaonyesha huu ni mrefu sana, ni ndefu mno. Kwa hiyo dua hii nitaisoma kwa mtu ambaye amekwama, ambao majini wale wamesema kwamba hawawezi kutoka, wao wana kudura, wao ni wakali, wao ni wakubwa, wao ni wazee, wao ni walezi sijui wa mwana. Hapana mlezi wa mwana. Qul fattabi'i millata Ibrahim hanifa, sisi mila zetu ni mila za Nabii Ibrahim. Wama kana minal mushrikin, Nabii Ibrahim hakuwa mshirikina. Kwa hiyo hatuwezi kumfuatisha jini wala kumfuatisha uchawi. Tunachotaka sisi ni nusra ambayo wewe uipate kupitia Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislam na usiyekuwa Muislam, fursa ni yako kuanzia kesho tarehe 12 ufike mwenyewe. Nisije kupigiwa simu, shekhe, nimeona dua nataka niingie. Hii si dua ya kuingia, ni dua ya kuja mtu yeye mwenyewe akafanyiwa ndani ya chumba chetu cha dua. Kwa hiyo kama una mtu mwakilishi aje, kama una mgonjwa mlete, kama wewe mwenyewe una matatizo njoo mwenyewe. Ukipiga simu ukisema nimeona dua shekhe, nataka sijui nichangie sadaka niingie katika dua. Hapana, hii dua si ya kufanyiwa hivyo, ni dua ya kuja wewe mwenyewe biidhnillahi tabaraka inshallah. Sheikh Salum Damba napatikana Vikindu. Kwa hiyo wale wote ambao tutakao kuja katika dua hii wanatakiwa waje mpaka Vikindu Magogo Matatu, Waulize Sheikh Salum Damba, panda gari Mbagala, gari ya Kisemvule, shuka Vikini Magogo Matatu, unatokea Kariakoo, panda gari la Kisemvule, shuka Magogo Matatu, unatokea Charambe, unatokea Mbande Kisewe, unatokea Kigamboni, unatokea maeneo ya Kimara huko, maeneo ya sijui Kisiju, maeneo ya wapi, wewe fika mpaka Mbagala. Mbagala chukua gari, ukisha kuchukua gari sema nashuka Magogo Matatu na kwenda katika dua. Dua tunakufanyia mtu mmoja mmoja. Tunaanza kufungua mlango saa 2 kesho mpaka saa 11 tupo hapa. Njoo zako na familia, njoo zako na wewe mwenyewe, fika mapema. Tutafungua geti saa 12:30 baada ya alfajiri tu, geti liko wazi kwa ajili ya kuwafanyia watu dua mmoja mmoja biidhnillah tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Zipo tiba za hasadi, zipo tiba za majini, wapandao kichwani, Sharifu Damba muoneni. Zipo tiba za hasadi, zipo tiba za majini, wapandao kichwani, Sharifu Damba muoneni.